Na taarifa kuhusu mzozo unaotokota katika chama cha KNUT, inaelekea kwamba hatua ya Rais Kenyatta ya kufanya makubaliano na mwenyekiti wa KNUT bila kumshirikisha katibu mkuu wa chama yamepalilia matatizo chamani KNUT na katika uwakilishi wa walimu badala ya kuyasuluhisha. Katibu mkuu wa KNUT amesema kwenye hafla moja katika kaunti ya Bomet kwamba kuambatana na katiba ya KNUT, harakati za walimu kuitisha nyongeza ya mishahara zingalipo. Sossion anasema maafisa waliokwenda Ikulu walifanya hivyo kujinufaisha wao wenyewe.
Ya makaribisho, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion akazamia suala ambalo limeibua mjadala nchini, lile la mkutano kati ya viongozi wa vyama vya walimu na Rais Uhuru Kenyatta katika Ikulu.
The Secretary General presents the memoranda of the union in all meetings and in all engagements. And the Secretary General grants permission to any officer of the union for duty everywhere. These other bits, hiyo ni gentleman's visit, which I'm not opposed to.
Mnamo Jumanne wiki hii, maafisa wa KNUT wakiongozwa na mwenyekiti Mudzo Nzili walizuru Ikulu ya Rais bila kuandamana na katibu mkuu Sossion. Na mkutano huu umeonekana kuzua tofauti chamani KNUT.
Anything that is agreed in such meetings shall not be binding to the members of the union. And I'm honest, I speak the truth as it is. So I'm urging members of the union, let us be disciplined and loyal to the union.
Sossion anadai kwamba dhamira kuu ya viongozi hao haikulenga kuwatetea walimu. Aidha, Sossion alirejelea swala la mgomo wa walimu.
Hiyo kazi ingine tulifanya juzi is not necessary. Walimu kugoma kila wakati. We don't enjoy. I also don't enjoy. But somebody must listen to us. Somebody must listen to us.
Na jambo hili linaonekana kuangazia ufa unaotishia kugawanya chama cha KNUT miezi miwili tu baada ya kuandaa mgomo uliotikisa mizizi ya elimu ya umma nchini Kenya. Vyama vya walimu vimepata mapigo ya hivi punde, mojawapo ikiwa mishahara ya mwezi Septemba kuzuiliwa. Baadaye mahakama ikafutilia mbali nyongeza ya asilimia 50 hadi 60 waliopewa hapo awali. Mwaka 2013, Sossion na Mudzo Nzili walizozania cheo cha katibu mkuu kabla ya makubaliano kuepusha makabiliano. Mark Namaswa, KTN Leo.